Jambo mpendwa mtazamaji wa KCLtv The Online Channel. Kama ilivyo ada, kipindi kilichoko hewani ni kipindi cha Injili Yetu. Leo tupo katika kanisa huru la Kibaptisti lililopo katika wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, Tanzania.
Kwa majina naitwa Mchungaji Peregrino, kiongozi katika kanisa huru la Kibatisti hapa Fumagila. Tumekuwepo hapa tangu 2001. Huduma zetu hapa tunaendelea kuhubiri neno la Mungu. Zaidi ya hapa tunafundisha Biblia, maana kwetu ni neno la Mungu basi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana. Tuko wachungaji wawili hapa, lakini pia kwa kazi yangu nyingine mimi ni kiongozi katika misheni yetu, ni mchungaji kiongozi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika kanisa la Kibatisti hapa Fumagila, karibuni sana. Asanteni sana.
Ndani yake kumejawa maneno matamu sana yanafunza na moyo. Watu wengi wanakusoma soma kukuelewa hawakuelewi. Ndani yake kumejawa maneno matamu sana yanafunza na moyo. Watu wengi wanakusoma soma kukuelewa hawakuelewi.
Majina ninaitwa Mchungaji Petro Joseph, ni ko katika huduma ya kanisa huru la Kibaptisti hapa Fumagila. Tunaendelea na huduma hii tangu mwaka 2001 tuko hapa na mpaka sasa tumezalisha matawi 10. Kwa maana hiyo, na hapa ndipo makao makuu katika makanisa yetu. Tunayo makanisa 10 haya, ambalo kanisa la kwanza liko maeneo ya Misungwi, njia panda ya Kona, na kanisa lingine lipo Kikano kwenye wilaya hiyo hiyo ya Misungwi. Katika wilaya ya Magu kanisa tunalo Igekemaja na tayari lina mtumishi pale anasimamia. Lakini pia kwenye wilaya ya Magu tunayo kanisa lingine liko Kimaga na Kisesa, kuna Mayoka, kuna Kitongo, kuna Bundiria na kuna Nyashigwe. Kwa hiyo hayo ndio makanisa ambayo tumefungua kwenye huduma yetu hii kutoka mwaka 2001. Na mpaka sasa hivi tuna mikakati kuendeleza huduma hii, kufungua makanisa hasa katika vijiji ambavyo bado huduma hii haijafika. Kwa hiyo huduma yetu sisi ni kufundisha neno la Mungu na watu waweze kuijua ile kweli.
Jamani, makofi na vigelegele kwao. Inapendeza, inapendeza. Amen. Amen.
Kanisa letu hapa Fumagila liko kwenye kata ya KISHIRI. Ukifika kama unatoka njia ya Magu, ukifika Igoma, unashuka Igoma, unachukua haisi ambazo zinakuja KISHIRI. Ukifika KISHIRI unapanda bajaji mpaka kwenye mtaa wa Nyanama, mtaa wa Kanenwa. Kwa hiyo ukifika hapa utatukuta huduma zetu zinaendelea vizuri sana. Na huduma zetu za ibada kama kawaida, ibada inaanza siku za Jumapili tunaanza saa 4:30 ibada inaanza, na siku za Jumatano tunakuwa na ibada ya maombi ambayo inaanza saa 10 hadi saa 12. Kwa hizo ndo huduma zetu tunafanya hapa. Lakini tuna huduma ya kina mama kwa ajili ya mkutano wa kina mama au maombi ya kina mama.
Yenyewe inafanyika siku ya Ijumaa kwa kila wiki. Lakini pia siku ya Jumatano tunakuwa na kipindi cha kutembelea, tunaita soul winning, yani kuvuta roho za watu, watafuta kondoo waliopotea. Kwa hizi ndizo huduma zetu hapa kwenye kanisa letu. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumatano jioni hiyo tunakuwa na kipindi cha maombezi kwa ajili ya watu mbalimbali wenye shida na matatizo mbalimbali, lakini pia na kuombea huduma zetu ziweze kusonga mbele. Kwa hiyo ndio huduma yetu kanisa la Kibaptisti hapa Fumagila. Mpendwa mtazamaji, kupitia channel hii ya KCLtv tunakukaribisha sana kwenye kanisa letu hapa, na endelea kufuatia vipindi vyetu vikiwa hewani kupitia channel ya KCLtv. Asanteni sana na tunawakaribisha sana.
Kuokoka si ujinga, nakusihi ndugu yangu, uokoke leo, nakusihi ndugu yangu, uokoke wewe, umwamini Bwana Yesu awe Bwana maisha yako, atakusamehe dhambi zako, hata zikiwa nyekundu, atakusamehe dhambi zako, ukitubu na kuziacha. Kuokoka si ushamba,
Makofi na vigelegele kwao.
kuokoka si ushamba, kuokoka si ujinga, nakusihi ndugu yangu, uokoke leo, nakusihi ndugu yangu, uokoke wewe, umwamini Bwana Yesu awe Bwana maisha yako, atakusamehe dhambi zako, hata zikiwa nyekundu, atakusamehe dhambi zako, ukitubu na kuziacha.
Jamani, hamna makofi mazuri. Chini. Hiyo. Chini. Safi sana. Twende. Inapendeza jamani. Babarudi mvuko janga ya mambo ya mboya mwana Simoni. Chini. Chini. Makofi na vigelegele jamani kwa Yesu. Inapendeza.
Siku ya mwisho wengine watachaguliwa, wataenda na Bwana, waliotenda mema, wengine watabaki waliotenda dhambi, wengine watabaki waliotenda dhambi. Jiulize mama, utakuwa wapi wewe? Jiulize baba, utakuwa wapi wewe siku ya mwisho?
Apate sifa. Ni siku njema ambayo imependeza machoni pa Bwana kuweza sisi wanaye kupata kuiona, si kwa mapenzi yetu au kwa akili zetu, haiwezekani. Ni kwa sababu Mungu ameweza kutupenda tuweze kuiona siku ya leo, na inapendeza kwa sababu mmeacha mambo mengi kwa ajili ya kuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninawashukuru wale ambao mmekuwepo kwenye ibada ya leo. Ni ibada maalum, ibada njema ambayo Mungu ameweza kuiandaa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apate sifa. Ujumbe wetu asubuhi ya leo, yote yawezekana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Yote yanawezekana kwa imani. Kitabu cha Marko sura ile ya 10 na tutasoma kuanza ule mstari wa 46. Kitabu cha Marko sura ya 10 na ule mstari wa 46. Walio na maandiko matakatifu, angalia kitabu cha Marko sura ya 10 na ule mstari wa 46. Tuko pamoja, tutaenda kusoma maandiko matakatifu. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa neno lako asubuhi ya leo. Sante kwa siku njema ambayo Mungu imekuwa njema machoni pako, sisi wajoli wako kupata kuiona. Tubariki sasa Bwana katika ibada hii, tuongoze kwa kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa kwa ajili ya neno lako. Baba Mungu, kaanze pamoja na wewe ibada hii, ili Mungu sasa uwepo wako kaweze kuonekana mahali hapa. Tunamwalika sasa Roho Mtakatifu wako akaweze Bwana kutufundisha zaidi yaliyo mapenzi yako. Baba Mungu, sisi hatuwezi, lakini kwa sababu tunakutegemea Mungu wetu uliye hai, inawezekana mbele zako Bwana. Tuanze na wewe, tumalize pamoja na wewe ibada hii Bwana, ukiendelea kutamalaki na kuendelea kunyosha mkono wako wa rehema na baraka, ukiendelea kuonekana mahali hapa Bwana. Tunaamini Mungu utaenda kutenda kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Ni katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia neno la Mungu kutoka hiki kitabu cha Marko sura ile ya 10. Tumeanza na kusoma ule mstari wa 46. Tunamwona mtu mmoja ambaye alikuwa na shida na matatizo katika mwili wake. Alikuwa na shida ambayo ilimsumbua katika maisha yake, lakini hakuwa na tatizo katika masikio yake. Bwana Yesu asifiwe. Shida yake huyu mtu alikuwa kipofu, lakini masikio yaliendelea kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alisikia, na baada ya kusikia akaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema wakafika Yeriko, wakati wa Yesu akifundisha akiwa na wanafunzi wake, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Sema hapo jiwe. Kwa hiyo huyu Bartimayo alikuwa anaketi kando kando ya njia, makusudi yake kwamba yeye apate kuomba. Makusudi ya huyu Bartimayo ni kwamba wale watakaopita katika ile njia apate kuomba, apate kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliposikia sasa kwamba Yesu mwana wa Daudi, Yesu Mnazareti anapita katika ile njia, alijiandaa kwa ajili ya kuomba. Lakini baada ya kusikia kwamba ni Yesu, akabadilisha mawazo yake, akasema hapa ndipo upo uponyaji. Bwana Yesu apate sifa. Kwa hiyo Bartimayo masikio yaliendelea kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya kusikia Bartimayo, yeye akajiandaa kumwambia Yesu. Mstari wa 47, naye aliposikia ya kwamba Yesu mwana wa Daudi anapita ile njia, yaani akaanza kujiandaa sasa kwamba maana alisikia habari za uponyaji, alisikia habari za kwamba Yesu akifanya kazi, akitenda miujiza. Kwa hiyo aliendelea sasa kujiandaa kwamba ni Yesu mwana Mnazareti. Alianza kupaza sauti yake akisema, mwana wa Daudi, Yesu uniponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alitegemea uponyaji, alitegemea kwamba akimwambia Yesu kwamba mwana wa Daudi Mnazareti, naomba nipone, alijua atapona, na kweli iliwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana asubuhi ya leo tunasema kwamba ujumbe wetu kwamba yote yanawezekana kupitia kwa imani. Kwa hiyo ile imani yake Bartimayo ilimfanya apate kuona, ilimfanya Bartimayo apate kuona kile na kushinda lile shida na matatizo ambayo yalimsibu katika maisha
Yesu asifiwe. Mstari wa 48. 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu, nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bartimayo baada ya Yesu kumwona, wale wengine walimkemea Bartimayo apate kunyamaza, lakini alizidi kupaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Wengine wanamkataza, lakini bado aliendelea kupiga kelele, kupaza sauti yake, mwana wa Daudi upate kunirehemu. Kwa hiyo angalia, alikuwa amejua kwamba huyu anayepita katika hii njia ni Mungu mponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue kwamba shida, matatizo yanayokusibu katika maisha yako, yanayokutesa katika mwili wako, yupo mmoja tu mponyaji ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo acha kuhangaika, acha kutangatanga, acha kutafuta njia mbadala, mtafute Kristo. Kama aliweza kumponya Bartimayo, inashindikanaje kwako wewe kupata kupona? Ndio maana akasema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 na ule mstari wa 28, anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitapata kuwapumzisha. Ni ile mizigo ya dhambi, ni ile mizigo ya magonjwa ambayo imekusumbua katika maisha yako. Hebu mpelekee Kristo, mpelekee Yesu kama Bartimayo alivyoweza kumpelekea shida ya macho yake, na Bartimayo akapata kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu jiulize mpendwa, asubuhi ya leo kwamba kuna njia nyingine ipi ambayo itaenda kupata uponyaji tofauti na kumwamini Yesu Kristo. Ninaamini wengi wanafikiri kwamba ni ukienda kwa mganga, ukienda sio kwa nani utapata uponyaji. Hakuna uponyaji ambao unaweza kupatikana nje ya Bwana, ambao unaweza kupatikana nje ya Yesu Kristo. Uponyaji upo kwa Yesu. Bwana ndiye anaweza, Bwana ndiye anaponya. Huwezi kupata uponyaji tofauti na kumwamini Yesu Kristo. Bartimayo alitarajia kupata uponyaji na aliamini, maana alisikia yale matendo makubwa, ile miujiza ambayo Yesu aliitenda katika kazi zake. Amefufua wafu, ameponya viwete, ameponya wagonjwa aina mbalimbali. Kwa hiyo Bartimayo naye akajua atakapopita katika hii njia nitamwomba na mimi nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu jaribu kuangalia sasa, tunaposoma maandiko matakatifu, tunaposoma neno la Mungu, tunajua hakika kabisa kwamba Bwana anaponya. Bwana Yesu. Angalia mtoto anapozaliwa, chakula chake ni kunyonya maziwa ya mama. Kwa hiyo mama anajua mwanaye akilia, hata akimpa makopo ya kuchezea hawezi kunyamaza, lakini baada ya kutoa lile titi na kumpa akanyonya, tayari mtoto ananyamaza. Ndivyo ilivyo hata kwa Mkristo. Hebu kuwa tayari sasa kwa wakati huu, njoo upige magoti umwambie Bwana. Lakini inawezekana uko hapa siku ya leo bado hujamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni muda sasa mzuri wa kuandikwa jina lako kwenye kitabu cha uzima na kufutwa jina lako kwenye kitabu cha hukumu. Hebu kuwa tayari wakati huu wa mwaliko, kuwa tayari wakati waimbaji wanaimba kwa ajili ya mwaliko huu. Njoo umwambie Bwana, njoo uongee na Mungu wako. Karibu waimbaji.
Tulianza mwaka 2003 tukiwa tunatumia ngoma kama hizi. Tulianza tukiwa tunatumia ngoma kuanzia 2003 mpaka 2013. Baada ya kupata vyombo vya muziki, kwaya iliweza kuongezeka na kuwa watu 49. Lakini kwa baadaye kwaya walikuja wakapungua, imekuwa mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kiukweli, tuko na kwaya 32 na tunaendelea kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Na pia Tumeanza rekodi ya albamu ya nyimbo 10. Tuna mpango wa kuweza kuishuti ile albamu yetu kusudi tuendelee kulitangaza neno la Mungu katika njia ya uimbaji zaidi. Yeah.
Palipo na wito kweli Bwana yupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akapela moja jamani.
Nikikumbuka Yesu wangu ulikonitoa ni mbali sana. Nimetumikia miungu mingine, nimefanya uovu wa kila namna. Nikikumbuka Yesu wangu ulikonitoa ni mbali sana. Nimetumikia miungu mingine, nimefanya uovu wa kila namna. Sasa leo najisalimisha kwako, sioni tofauti na wewe. Sasa leo najisalimisha kwako, sioni tofauti na wewe.
Nimekukimbilia wewe Bwana wangu, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitege sikio lako uniokoe. Nimekukimbilia wewe Bwana wangu, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitege sikio lako uniokoe.
Mpenzi mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kufuatilia ibada yetu iliyoendeshwa mahali hapa katika kanisa letu la Kibatisti Fumagila, ambapo mtumishi mchungaji mwenzangu Mchungaji Petro amekuwa akihubiri mahali hapa. Tunaomba uweze kuendelea kufuatilia vipindi hivi. Tutakuwa na ibada hapa, tunakuwa na ibada hapa katika kanisa letu. Tuna ibada siku ya Jumapili saa 4 mpaka saa 6. Tuna ibada ya jioni, tuna ibada ya Jumatano. Karibu sana mpendwa mtazamaji wa kipindi hichi, karibu sana. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza kutazama au kutumia namba zinazopita chini ya skrini yako hapo, na unaweza ukatupata kwa mahitaji zaidi kama maombi, ushauri na mafundisho kutoka kwenye Biblia. Tuko tayari wakati wote. Mungu akubariki sana. Sasa tunakwenda kufunga na maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa huduma yako, tunakushukuru kwa ibada hii, tunakushukuru Mungu kwa wito wako, tunakushukuru Mungu uliyetuita kufanya kazi yako. Baba, wabariki watu wote walioweza kufuatilia ibada hii. Mungu, naomba ukaweze kuwabariki, waweze kuendelea kutazama vipindi hivi na ibada hii, ili kusudi Mungu tuweze kujifunza pamoja neno lako. Tunaamini Mungu utakwenda kutenda miujiza juu yao. Tunasema asante Mungu, utakwenda kuwabariki na kuwa pamoja na sisi katika huduma hii. Tunakushukuru ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki. Bye bye.
Wapenzi watazamaji wetu wa KCL, kipindi cha Injili yetu kimefika tamati. Tukutane tena wiki ijayo, lakini usisahau maandiko matakatifu. Huwaga wanasema muda ni mchache, mambo ni mengi. Je, mbinguni tunaenda?
Yesu, sitakuacha mimi, umenitenganisha na wakuu wa giza.